Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kwa nini watu wanapoteza vyeti vyao?
Mhm. Vyeti vya nini kwanza?
Tangu Mheshimiwa Rais anaingia akasema vyeti feki asionekane.
Mm. Mm.
Ingaraibu vyeti kama one feki ile ya kudownload asionekane.
Mm. Mm.
Alafu katoka amri
Mm. Mm.
fasita fasita.
Eh.
Kama mtu ukikuwa na hiyo feki, na maana wewe ni hewa, sio original.
Na vilivyokuwepo kwa mfano watu washapata kazi vikaanza kuhakikiwa.
Ya, unaona kazi hiyo matatizo pale inatoka.
Mm. Mm.
Sasa inakuwa limbikisi. Waswahili anasema mbilikisi. Kila mtu nepoteza cheti, nepoteza cheti, nepoteza cheti, nepoteza cheti.
Mhm. Eh.
Ndio leo nikasema nilete hapa.
Cheti cha nini Masai, hebu kuwa wazi, cha kuzaliwa, vyeti vya masomo.
Sio hiyo. Ya, ile ambaye cheti ambayo inaweza kusababisha wewe uende pahala kupata ugali. Hiyo ya kufanya upate kazi.
Eh.
Ndio hiyo.
Mhm.
Kikutikana kila siku sasa mtu unasikia asubuhi tu ukifunua gazeti hivi nakuta watu wanapangana pale.
Matangazo peji nzima, matangazo yamejaa, nimepoteza cheti, nimepoteza cheti.
Vyeti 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 inapotea, vyeti inapotea, vyeti inapotea.
Mm.
Kwa nini alikuwa apotei, leo ndo anapotea?
Poteza kwa kitu sio ndio kusudio la mtu.
Mm.
Mwingine anaweza kafanya maamuzi ya kukusudia kwamba kitu hiki hapa nifanye hivi, lakini mwingine anapoteza kwa sababu muhimu, yani kwa dharura, mtu kaenda sehemu kaangusha katika mgombanio, kwa mfano kama vile daladala asubuhi, msongamano wa watu, unaweza kaangusha kwa bahati mbaya.
Mm. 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 Mm.
Lakini mwingine akashawishiwa tu na mtu, bana, kitu hiki naomba tu ukiache.
Poteza.
Mwingine akaamua tu cheti chake kukiuza, unaona, kwa ajili ya kazi, unaona, kamuuzia mtu ili apate kazi sehemu akalipie kule.
Mm. Afie saizi yana.
Ehe, yana.
Huyu mheshimiwa alioingia na kuhakiki vyeti hivi, kwa wengi wanaonekana ni feki vyeti vyao, kwa waamua kutoa taarifa ya kwamba vyeti vyetu sisi vimepotea, lakini mtazamo uliopo ni kwamba vyeti vya watu wengi ni feki.
Uongozi uliopita wa mwanzo haukuwa makini sana kufuatilia mambo ya watumishi kwenye sekta mbalimbali.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu ambao wameingia na vyeti, mtu mmoja akatumia vyeti, yaani kama mimi na cheti changu akatumia rafiki yangu mwingine kuingia wizara nyingine kwa cheti hichi kimoja.
Mm. Kimoja.
Sasa ile kitu kwa nani tuseme kwa uongozi uliopita hawakuwa makini kwa hilo swala. Hata ukienda kwa upande wa polisi, majeshi, wengi wametumia vyeti vya watu. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana pia sasa hivi watu wengi wanasema cheti kimepotea kwa sababu cheti kile kinapika mara hizi mara mbili. Ndio maana sasa hivi wanafanya uhakiki. Kupeleka NIDA kuna kweli huyu jina lake hii ni sahihi? Kuanzia kuzaliwa mpaka alipofika hapa ni yeye kweli huyu? Hamna mwingine anatumia cheti kama hichi? Kwa wengi wanaogopa hilo swala. Kwa hiyo wanakimbia hata askari sasa hivi kidogo na ingawa hawezi kuwafukuza kazi sababu ni shida kidogo, lakini kidogo hapo kwenye hali ngumu sana. Na kuna wengine wamefoji vyeti kutoka Kariakoo huko wapi, unajua wenyewe walikuwa wakitengeneza vyeti vyao, degree fake. Kwa hiyo vile sasa hivi ni shida kidogo.
Labda tuulize kwa hapa ndani, ni nani hapa anapoteza cheti?
Wewe pia
Wewe unapoteza?
Mimi nimepoteza.
ndio maana mara kwanza tumemuuliza alicheka, kulikuwa na wasiwasi naye.
Unapoteza ya kuzaliwa ama ya kuzaa?
Au umepoteza ukweli?
Ati ya kuzaa. Ya.
Yaani nilichopoteza cheti cha shule.
Mm. Lakini umepoteza kweli, sio kwa sababu mheshimiwa.
Hapana, nimepoteza ni sahihi kabisa. Na hata vile kwamba nilikuwa nafuatilia yani nipate fake. Nishaenda mpaka posta ili nitafute fake ambaye inaendana na kile cha kwangu.
Eh. Eh. Baada ya tangazo ukaona
Baada ya tangazo kama tu kuchuna tu kimya tu, niangalie huko mbele kutakuwaje.
tafuta feki.
Tafuta ndugu yangu tupate na si habari ya kusema sema. Nasema.
Sasa tunaangalia kwanza huko mbele kutakuwaje.
Mm.
Unaweza kachukua fake kashangaa nao ukaeka nacho chini ya ulinzi.
Tena ukikutwa na hiyo
Ngoja ni Masai ni kwamba kama mtu ulipata cheti kama cha shule ama cha kuzaliwa chochote, lazima rekodi zako ziko sehemu.
ndio
Kwa hiyo lazima zilitoka pale ndio cheti kikafyatuliwa, niseme kikatolewa photocopy. Kwa maana hiyo ukirudi kule ambako cheti ulikosoma, kwa mfano wewe unapata cheti chako.
mbana unapata
Lakini sasa ndio hawa mimi nasema hawa ambao wanasema wamepoteza vyeti.
shortcut.
Kwa nini hiyo ni solution nzuri tu, ni suluhisho zuri. Kwa nini hawafanyi?
Kama kitu ulikisomea kihalali kabisa, huwezi kukipoteza kipindi hiki cha Magufuli, kwa sababu vingi vimepotea kipindi hiki cha Rais Magufuli.
Mm. Mm.
Kwa nini vimepotea?
Sasa
Ndio kwa nini
Na maana
ndio
sasa?
kwamba vile sio original, ni
kwa nini
Eh.
feki.
sasa kwa mtaji hiyo, wale ambao wanapoteza kamili kamili watapata changamoto gani? Kama sasa wewe unapoteza kweli, si sita ni ojili wenyewe, alafu sita, si tuko sita tuinepoteza ewa ewa, hamuna hata Ambayo tunapoteza na tunasema wote pamoja tunapoteza, na wewe kweli unapoteza, unasema unapoteza.
Mm. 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 Mm.
Kumbukumbu zinabaki.
Taratibu ziko hivi.
Ndio.
Eh.
Ukipoteza cheti original kama cheti umepoteza, kwanza lazima uende kituo cha polisi ukaripoti pale, utoe statement zako, then watakupa police report na RB ya cheti chako.
Ndio.
Baada ya hapo utapewa ile karatasi, utakiwa uende baraza la mitihani, kama cha form 4 uende baraza la mitihani au cha form 6, na kama cheti cha chuo inabidi chuo husika ulichosoma wewe upeleke ile police report yako na muda ule cheti chako kule, watakusaidia kupata cheti kingine.
Ratiba, ratiba. Nikisema ratiba ni kama anajua kama hapa sasa akifika tu engarai kuna maneno yanaingia sasa.
Wanaisubiri kwa hamu, kuna kitu kinakuja.
Kuna hizo kama milioni 2.5 hapo.
Andi.
Karibu, karibu sana.
Niona matangazo yenu mnaweka kule, mnatafuta watu wa vijana wa kazi.
Umefika muda muafaka kabisa.
Wewe kweli?
Sasa unatakiwa uweke sasa hivyo vyeti vyako vyote hapa.
We nipoteza bahati mbaya ngarai na hata alikuwa sijui kama alijua kama yatapotea asingepoteza, apotea huko.
Kazi utapata vipi bila vyeti?
Sina silimulia tu kama vitu ambayo nasoma.
Nadhani umeona matangazo yetu.
Niona sana.
Tulikuwa tunahitaji vijana miaka 19 kushuka chini.
Mnaweka kwenye sikimu, mnanipata tayari. Cho yani hapa tena kangu hata afiki 19. Anachezea 15 hapa.
Haujafika. Sasa kikubwa ulichokisomea wewe ni kitu gani?
Kasa nisomea misingi. Nisomea msingi ngamaliza. Ngatoka hapa. Ngasomea sekondari. Ngamaliza. Ngatoka pale. Ngasomea udotika ya ugatu. Nikamaliza udotika ya binadamu, nikawa specialist. Nikatoka nikaenda nikasoma mambo ya umeme. Nikawa kwa umemelisiti.
Ulikuwa mpaka umelisiti.
Ndio.
Hongera sana, hongera. Kwa nini unidanganya umri wako?
Mimi nadanganya wewe.
Umenidanganya.
Wapi? Lini? Saa ngapi?
Bwana, nenda.
Wapi?
Kwenu.
Nipata kazi hapo mpaka yapatikane.
Basi sawa, kuna kazi hapa imebakia moja ya kuchomwa sindano. Nitakupa. Wewe.
Koma. Wanafurahi kwa sababu kitu hapo ilikuwa inasubiri, wanaweza ona, lakini wanajua kabisa nini inaendelea.
Mm. Mm. Mada.
Anasema naye mada iendelee.
Kwenye cheti, unapopewa cheti chako original, kile ulichomaliza kama ni chuo, unaenda kuomba kazi, hutakiwi kutoka na kile original. Lazima kwanza tujue kitu kimoja, utoe photocopy, upeleke copy. Huwezi ukaenda kuomba kazi ukaenda ukakabidhi kile cheti original, haiwezekani hata siku moja.
Mm.
Kikiungua na nyumba kama inaungua na nyumba.
Inategemea na faili zako unapohifadhi vitu kama hivyo, lazima uweke sehemu ya umakini na usalama, maana najua maisha yangu yote yako hapa, siwezi
Au eh. Mm.
Unaona kazi?
kufanya kitu chochote bila hizi documents.
Mm. Mm.
Unaona, tukisemea vitu kama kadi za benki nini, mtu unaenda kweli una renew, lakini cheti kutakuwa na mlolongo mrefu wa kufuatilia na mpaka uje kupata utakuwa umeshacheleweshwa vitu vingi sana na umekwama.
Sasa hiyo sehemu pahala ya usalama unasema wataweka ni wapi?
Eh?
Hiyo sehemu ya usalama hiyo.
Hiyo sehemu ya usalama unayosema ni sehemu gani ambayo ni salama kwa kuhifadhi vyeti vyetu, ili wengine wote tujue, tusipoteze kijinga kijinga.
Kwa kuweka ndio. Ndio.
Sehemu ya usalama inategemea na nyumbani kwako.
Mm.
Unaweza ukaona chumbani kwako labda sehemu ya karibu wapi kwa kuhifadhi, yani ambako utakuwa makini na usalama.
Mm.
Unaweza ukaweka hata kwenye kabati, lakini hilo kabati lenyewe inategemea na sehemu gani ilipokuwepo.
Ndio nyumba yenyewe sasa inaungua na kabati iko ndani ya nyumba. Taonaje sasa wewe?
Basi ndo ajali
Ukifikiria hiyo Masai wote hatuna vyeti.
Kabla mimi niseme kitu kimoja,
Ndio.
Eh.
kama umeshapeleka kule kazini tayari kile original wakakiona, afu wakakwambia lete copy. Maana kwanza nataka original waione, kisha ona original, si utapeleka copy, ndio unakwenda kupata kazi.
Mm. Mm.
Baada watataka waone
Watake ojirino tena nini?
Uhakiki.
kuhakiki kwamba kweli
kuhakikisha.
Si ndio yale ile sasa nipeleka hiyo.
Eh.
ukiachi kile
Ah ah.
Oh, ndio.
original huiachi, utarudisha copy. Baada ya kurudisha copy tayari umeshapata kazi ile original. Sasa urudi nyumbani kwako, kama nyumbani ya kwako, tengeneza mazingira sasa.
Mm.
Kama sanduku ni la nani la chuma, chimba shimo kabisa, unajua kwamba hili mimi sitalitoa, si unaogopa kisiungue.
Ndio.
Chimba shimo, piga nani pale, weka nani kama mfuniko wa chuma tayari, unahakikisha unarudishia nani lako pale juu, unahakikisha kwamba hiki sasa nafungua mimi na kufuli na funguo.
Mm. Mm.
Fundi anaweka simiti
Pale unaweka mlani kabisa mlango, kifuniko kabisa.
Ila baba anavyosema, kwa mfano kama Masai, kama watu wanaweza, kuna watu kweli wanaficha mali zao hivyo.
hiyo kazi hiyo.
Kama vyeti ndio kila kitu chako kwenye maisha, kwa nini usifanye?
Ndio. We mimi nijaribu siku moja.
Ufanyaje?
Nachukua hela yangu nauza mbuzi.
Mm.
Nikachukua ile hela nikapasua godoro yangu nikaweka pale.
Mm.
Kalala. Siku netoka mwizi naye nipita, eneiba godoro. Niondoka naye kumbe eneiba vitu mbili kwa wakati mmoja.
Hapo anaweza na yeye asijue akauza godoro.
Na siku alienda akamuuzia mtu ile godoro na ilikuwa naeka 700,000.
Eh.
Godoro yenyewe ninunua 70,000.
Eh.
Kuweka 700,000 pale, yeye nibeba 770,000.
Akaenda kuuza godoro 40,000.
Kaenda kuuza 40,000 la muda. Ule naye ninunua. Na ila muda mpaka leo analalia hela yangu. Sijui aniambie ni wapi nikajulishe pahala hela iko, hela inakaa bure hata haitumiki.
Eh.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho zinapatikana wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Mimi nafuatilia kwa sasa hivi. Sina kusema naye, badala ya kumwambia tu awatupie ile maneno.
Nilijua unasema sina la kusema, tunamaliza. Hapana, hatujamaliza bado, tuende kwenye Buzz Pop tukaangalie nini ambacho tunakwenda kujadili kesho ama.
Sina ingine. Sasa je?
Habari yako Mtanzania, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ijayo inasema, je, ni bora kutafuta hela kuliko kulea watoto? Nikupeleke mtaani tupate maoni zaidi.
Naona vyote ni vya muhimu, lakini inategemea na wakati.
Tafuta pesa.
Vitu vyote bora, kulea mtoto na kutafuta hela.
Maana sasa nitamleaje huyo mtoto bila pesa?
Sababu mtoto anahitaji malezi. Mtoto anahitaji malezi mazuri. Umeona? Kwa sababu kama mama ukiwa haupo, mtoto hawezi kulelewa vizuri. Lakini hata kama kuna house girl nyumbani lakini unamlea mtoto, sio vibaya, ni vizuri kulea mtoto.
Itakuwa ngumu kuambia sababu, ila mimi nimeonekana na watoto wako karibu itakuwa vizuri. Pia na kutafuta pesa kupo, hivyo vinachangia vyote viwili pia.
Sasa utalea mtoto bila kuwa na pesa?
Kuna wakati wa kutafuta pesa, kuna wakati wa kulea.
Haya, sawa, malizia ulichotaka.
Unaona hiyo sasa? Tembelea Bongo 5, soma habari moto moto. Kipindi yetu inapatikana hapo. Sitoke hapo kwenye hiyo Bongo 5 kabla hujatazama Minibuzz. Enda YouTube, andika Minibuzz TZ. Minibuzz Tanzania, utazame kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza, nasema Minibuzz, toa hoja.